Tukimwangazia Dr. Bashiru Ally ambaye hivi sasa ni mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini kabla hapo amekuwa katibu mkuu kiongozi na kabla hapo amekuwa katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM. Na leo tunamwangazia haswa wakati akiwa katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM, ni yapi aliyafanya wakati akiwa katika nafasi hiyo ya katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM. Na ni katibu mkuu ambaye anatajwa kuongoza mageuzi makubwa ya kimfumo ndani ya CCM. Huyo ndiye Dr. Bashiru Ally Kakurwa.
Asanteni sana. Jambo lingine ni kuahidi tu utumishi uliotukuka, utii kwa katiba yetu ya nchi, katiba ya chama na kwa historia ya mapambano ya ukombozi wa taifa letu. Asanteni sana.
Kilikuwa ni kipindi ambacho chama kilikuwa mikononi mwa serikali badala ya wanasiasa. Ni kipindi upinzani ulidhibitiwa na dola. Hoja za upinzani zilijibiwa na watendaji wa serikali au msemaji badala ya CCM na jumuiya zake. Ni wakati katibu mkuu wa CCM akiwa Dr. Bashiru Ally, ambaye kauli yake tata ya chama tawala kutumia dola kubaki madarakani ilizua taharuki. Pia kwenye uongozi wake chama kimefanya mabadiliko mengi kupunguza idadi ya wajumbe wa mikutano na kudhibiti mapato na mali za chama. Mbali na hayo, kipindi cha uongozi wake matumizi ya nguvu ya dola dhidi ya wapinzani yaliongezeka. Makatibu wakuu wawili wastaafu wa CCM walihojiwa, wanachama waliofukuzwa CCM walisamehewa na wengine waligombea nafasi za uongozi na kushinda. Ni kipindi hiki cha uongozi wa Dr. Bashiru Ally aliyechukua nafasi hiyo kutoka kwa Abdurahman Kinana mwaka 2018, Watanzania walishuhudia CCM ikisimama imara kulinda mali zake na kudhibiti mapato dhidi ya wana CCM walafi. Hii ni tofauti na wakati wa serikali ya awamu ya 4 chini ya Jakaya Kikwete ambaye Novemba 13, 2012 aliwatolea uvivu wana CCM kwa kuambia kuwa, namnukuu, kamwe CCM haitadumu kama viongozi na wanachama wake watategemea nguvu za polisi kukabiliana na uongo unaosambazwa na viongozi wa vyama vya upinzani dhidi ya chama tawala, na kwamba kamwe polisi hawawezi kusaidia chama chao katika kukabiliana na uongo wa wapinzani. Badala yake, Kikwete aliwaambia wajumbe wa mkutano huo kuwa wanachama wa CCM wanapaswa kujibu mapigo ya wapinzani kwenye majukwaa ya kisiasa kwa kueleza ukweli wa mambo na kufuta uongo wa wapinzani ambao ukiachwa bila kujibiwa unaweza kuzoeleka na kuchukuliwa kuwa ni kweli. Namnukuu, hivyo wapinzani wakisema kuwa Kikwete nchi imemshinda, mtataka polisi waende kuwakamata? Hapana, mnachotakiwa ni kujibu kwa kueleza mazuri tunayoyafanya, alisema Kikwete. Dr. Bashiru aliwahi kunukuliwa akisema kama chama chochote kinachoongoza serikali kitashindwa kutumia dola kubaki madarakani, itakuwa ni uzembe wao wenyewe.
Nafuu ya mwenye madaraka. Na ukishindwa kutumia nafuu hiyo utakuwa kama KANU. Unajua KANU iliposhindwa kutumia nafuu hiyo haikuwahi kurudi madarakani. Au UNIP ya Zambia. Unashika dola halafu unatumia dola kubaki kwenye dola. Halafu akitokea mtu ambaye ana busara zaidi kukuambia usitumie dola kubaki kwenye dola, ukamsikiliza, siku ukishatoka hurudi. Hata kwenye kazi, kazi inatafuta kazi. Ukishika mbili zote zinaweza zikafanya nini? Zikachomoka. Kwa hiyo aliye na dola ananufaika na dola hiyo kubaki madarakani. Huo ni ukweli. Hata Chadema ikiingia kwenye dola, kuiondoa kwenye dola utakuwa ni uzembe wake, kwa sababu ana nafuu na faida ya kuwa na dola. Kinachotakiwa usitumie dola vibaya kunyanyasa washindani wako.
Pamoja na Dr. Bashiru kusema haitakiwi kutumia dola kunyanyasa washindani, viongozi wa vyama vya upinzani walilalamikia kunyanyaswa, kuzuiwa kufanya shughuli za kisiasa, kukamatwa na polisi na kufunguliwa mashtaka. Vyama vya upinzani pia vilisusia uchaguzi mdogo katika sehemu kadhaa kutokana na malalamiko dhidi ya watendaji wa serikali wanaosimamia uchaguzi kutokana na kuwanyima barua mawakala, kutowapa fomu za kugombea, wagombea kukamatwa na mengineyo. Miaka mitatu ya Dr. Bashiru ilikifanya chama hicho kisiwe na matamko ya kisiasa. Hakukuwa na mihemko ya kisiasa wala pilikapilika ambazo zimezoeleka kuchangamsha siasa za nchi kati ya chama tawala na wapinzani wake. Ni wakati Dr. Bashiru Ally akiwa katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM, inaelezwa kwamba umahiri wa vijana wa CCM haukuonekana katika anga za kisiasa dhidi ya wapinzani wao. Badala yake kila jambo lilikuwa likijibiwa na msemaji wa serikali badala ya chama chenyewe kujibu mapigo hayo. Ni kipindi hicho Watanzania walishuhudia makatibu wakuu wawili wastaafu wa CCM, Yusuf Makamba na Abdurahman Kinana, wakishambuliwa na baadhi ya makada wa CCM bila hata chama kuwakingia kifua kutokana na utumishi wa katibu hao. Walipolalamika hadharani walionekana ni wasaliti kiasi cha kuitwa kuhojiwa, Kutokana na matamshi yao. Februari 28, 2020, Chama cha Mapinduzi CCM ilitoa uamuzi wa kumfukuza wanachama kada wake Bernard Membe na kumpa onyo Kinana kwamba asigombee nafasi yoyote ndani ya chama kwa miezi 18, huku Makamba akisamehewa. Uteuzi wake katika nafasi hiyo Mei 31, 2018 ulikuja muda mfupi baada ya kuwa mwenyekiti wa kamati iliyoundwa kufuatilia mali za chama hicho.
Katibu mkuu sikumuuliza, nimewauliza wawili, na hasa kwa sababu hapa sasa hivi hatuna katibu mkuu, wakanishauri nipendekeze kwenu ndugu Bashiru ndiye awe katibu mkuu. Tena wanayemkubali ndugu Bashiru waseme ndio. Narudia kwa mara ya tatu, ndugu zangu wajumbe wa NEC, wanayemkubali Dr. Bashiru kuwa katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi waseme ndio.
Kamati hiyo ndiyo iliyobaini thamani ya mali za CCM ambayo ilikuwa haijulikani. Awali ilionekana ni shilingi bilioni 60, lakini baada ya tathmini ilibainika wana mali zenye thamani ya zaidi ya shilingi trilioni 1. Kuingia kwake Chama cha Mapinduzi CCM pia kuliwezesha chama kuwa na mfumo wa usimamizi wa fedha na kanuni ya fedha, na kila senti inayoingia inawekwa katika mfumo wa kidijitali na wanaoweka benki kwa namba maalum ya malipo. Utaratibu huo wa Dr. Bashiru uliwezesha chama kujitegemea bila kuomba msaada wa mtu katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2020, tofauti na chaguzi nyingine zilizopita ambazo CCM ilitegemea kuomba michango kwa wafanyabiashara ambao ni makada wa chama hicho. Ufadhili huo kwa siku za nyuma ulisababisha kuwa na wafanyabiashara wengi waliopewa nyadhifa za kamanda wa vijana, ulezi wa chama, wenyekiti wa mkoa au wilaya na wengine wakipata fursa za kuwa wabunge. Kabla ya kupewa uongozi wa CCM, Dr. Bashiru alikuwa amejijengea sifa na heshima katika jamii ya Watanzania kwa kuwa mchambuzi huru wa masuala ya kisiasa na kijamii, na mara kadhaa alichukua msimamo mkali wa mawazo dhidi ya serikali na CCM yenyewe. Ni kipindi cha Dr. Bashiru, wana CCM waliofukuzwa kwa sababu mbalimbali za kinidhamu walisamehewa. Waliosamehewa wakati huo ni aliyekuwa mwenyekiti wa UWT Sophia Simba, Jessica Msambatavangu na waliokuwa wenye viti wa mikoa Ramadhan Madabida Dar es Salaam, Erasto Kwirasa Shinyanga, Christopher Sanya Mara na Salum Madenge Kinondoni. Dr. Bashiru ALLY wakati mwingine hakusita kuwataja hadharani viongozi walioonekana kufanya vibaya kwenye maeneo ya uongozi, wakiwemo wakuu wa mikoa. Akiwa katibu mkuu wa CCM, Dr. Bashiru alionekana kuyatetea makundi mbalimbali likiwemo kundi la kina mama, vijana na watoto kupoteza stahiki zao kwenye mirathi, ardhi kwa masikini, kodi za kukadiriwa kwa wafanyabiashara. Mara kadhaa Dr. Bashiru hakusita kukemea baadhi za balozi zilizoshindwa kuheshimu sheria za nchi ya Tanzania na hata kuwakemea waliokuwa wanataka kugombea nafasi ya urais visiwani Zanzibar kwamba bado muda wao ulikuwa haujawadia. Dr. Bashiru ALLY Kakurwa aliteuliwa kushika wadhifa wa katibu mkuu kiongozi Februari 26, 2021, nafasi iliyokuwa ikishikiliwa na Balozi John Kijazi aliyefariki dunia Februari 17, 2021. Kwa maana hiyo akawa ametoka kwenye nafasi yake ya CCM kwa kuwa amekuwa mtumishi wa umma. Hata hivyo alikaa kwenye wadhifa wake mpya kwa siku 36 na sasa ni mbunge wa kuteuliwa na rais ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama anavyosikika.
Sasa nimkaribishe Mheshimiwa Dr. Bashiru kwa dakika 10.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi ya kuongea katika bunge hili tukufu kwa mara ya kwanza. Nakushukuru pia kwa kunipa upendeleo wa muda wa dakika 10. Kwa kuwa ni mara ya kwanza kuongea, nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuneemesha na kuivusha nchi yetu katika kipindi cha misukosuko baada ya kupata msiba mkubwa ambao haujawahi kutokea katika historia ya nchi yetu, na nina hakika Mwenyezi Mungu hatatutupa. Yamekuwepo majaribio ya kupitisha maneno na kutuchonganisha na wakati mwingine kudhalilisha watu na kutunga maneno ya uongo ili nchi itikisike, lakini nasema wameshindwa na wamelegea. Niwapongeze viongozi wetu wapya, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, na Dr. Isidori Mpango, Mheshimiwa Makamu wa Rais, kwa kushika barabara usukani na hatamu za uongozi wa taifa letu na kutuwekea mazingira ya matumaini huko.
Huyo ndiye Dr. Bashiru ALLY Kakurwa aliyekuwa katibu mkuu wa CCM, aliyekuwa katibu mkuu kiongozi na sasa ni mbunge.
wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuteuliwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.